Kwa hiyo nyinyi wote ambao mko hapa tuwashukuru sana kwa kuja kuwa pamoja nasi kwa kumsindikiza ndugu yetu Mwampondo. Mwampenge tunakaa pamoja kumsindikiza mahali ambapo
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikisimama hapa kwa niaba ya familia, nimesimama kwa ajili ya kuzipeleka shukurani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa ushirikiano wenu ambao mmeacha shughuli zenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha mengi ambayo mngeyafanya, lakini hamkuyaona kwamba leo yana msingi kuliko kuja kujumuika nasi kushirikiana katika swala hili ambalo tunalolifanya. Nimepewa nafasi kuzungumzia au kutoa shukrani kwa niaba ya familia, kwa kuwa bado yapo yengine ya msingi nilitaka labda kuyahusia. Moja katika jambo ambalo nilitaka kulizungumza katika msiba huu ni swala la watu kuwa wanachafua mashirika. Katika msiba huu kuna jambo limefanyika ambalo lilitaka kutuletea shida kubwa kwa sababu tu ya midomo ya watu. Mtu anapenda kuongea asichokijua ili mradi aonekane anaongea. Huenda tungemstiri ndugu yetu toka jana, lakini tumeanza kusubiri mwili kuanzia juzi jana mpaka marehemu amekuja kufika hapa usiku. Sababu kubwa za msingi ni watu kuongea ongea ya mambo yasiyowahusu. Kweli sisi ni familia maskini, siwezi kuzungumza nikajifaharisha. Familia maskini sana, kiasi kwamba tunahitaji msaada wenu sana, lakini tunahitaji msaada wa pesa kutusaidia kumaliza msiba. Hatuhitaji msaada wa maneno machafu, hatuhitaji msaada wa kuleta ugombanishi, hatutaki msaada wa kuleta vurugu kwa kupitia msiba huu. Tafadhalini katika hilo. Ambaye na misaada yake aina hii hatuitaki sisi kama familia. Jana kuna taarifa chafu imezushwa mpaka ikafikia dereva Kigoma akasimamisha gari, akakataa leti marehemu, akasema mimi siendi. Watu wakaanza negotiation masimu huku na kule, watu kuhangaika mpaka kulimaliza hiyo ikachukua masaa. Ikawa ni moja ya sababu ya kuhakikisha mtu anakuja kufika chelewa, mpaka imefikia sasa tumezika leo. Mzigo huu mkubwa umekuja kuanguka kwetu sisi familia. Tunalaumika kwenye shirika kwamba sisi wanafamilia ndio tumefanya makosa, lakini wako watu kwa starehe zao, kwa pombe zao, kwa bangi zao wanaanzisha yao wanayotaka kuyaanzisha. Lakini pia tumepata mzigo wa pili. Kila siku kijiji kinachukua nafasi ya kulisha siku ya kuzika, kwa sababu siku ya kuzika watu ni wengi. Familia ina mzigo mkubwa, haina uwezo wa kulisha watu siku ya kuzika. Kijiji kimeandaa kulisha jana siku ya kuzika kwa kutarajia kwamba watu watakuwa wengi. Wapumbavu wajinga, kwa faraha zao au kwa bangi zao na pombe zao, wametusababishia jana hatukuzika. Leo tunakuwa na mzigo mkubwa.
Kiasi kwamba tunashindwa tutaubeba vipi. Ndugu zangu, yapo maneno ambayo yalizungumzwa kwamba juzi marehemu amechelewa kuja, mpaka jana amechelewa kuja. Kisa kikubwa eti ni kwa sababu tumeombwa pesa na tumechelewa kutoa pesa kama wanafamilia, tumeomba hela. Naona muda Sheikh, najua kabisa kama kuna jambo la msingi, lakini hili tulizungumze, maana mambo haya tukiacha kuyazungumza hapa yatatendeka sehemu nyingine. Tafadhalini, naomba radhi kwa hilo mashehe, ni jambo la msingi sana. Umeona? Kwa hiyo hili swala jamani, niombe tu kusema ya kwamba watu wanaomba eti kwamba sisi tumeomba pesa, zikatoka taarifa, watu wamekwenda mpaka kwa viongozi wa shirika kusema kwamba dereva ametaka tumpe pesa. Jamani, aliyokuwa kwenye ushahidi huo ni nani? Na ambaye aliyokuwa kwenye tukio hilo ni nani? Mambo ya msiba mimi nayafuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kila kitu mimi mwenyewe ninakisimamia. Sijaona mtu ambaye amekuja kuniletea shilingi 2000 za mchango zaidi ya ule uliopitishwa hapa jana tukapata kama ni 40,000 na ngapi. Lakini toka msiba umeanza ni maneno na maneno na maneno. Niseme kwamba iwe ni mwanzo na mwisho wa maneno haya na yale katika msiba huu. Huu msiba hauko hapa kwa ajili ya kuleta vurugu au iwe ni sababu ya kutafuta sababu katika mashirika au katika watu au katika jamii. Hamna kitu kama hicho. Na kabla ya kuwapa mashehe kuendelea, niombe radhi mashehe, sisi ni familia maskini. Siwezi kujifaharisha kabisa kabisa. Msiba huu ni mkubwa na unahitaji mchango. Niwe mkweli, hali na kifo hiki cha huyu marehemu na watu ambao tunawapata hapa na mfuko wetu kisi umetoboka, hatuwezi. Nisijifaharishi kwamba kuna uwezo wa kubeba msiba, na hatuna ndugu wa Ulaya, hatuna ndugu wa Ulaya. Hivyo mimi nizungumze tu wazi, tunaomba michango. Tunaomba watu watuchangie michango, watu wakusanye, watuletee boksi, watuchangie tuendeleshe msiba. Mtu anazungumza anakufa anasema ukweli. Kwa hiyo tunaomba mashehe lisimamieni hili la mchango, watuchangie kwanza, alafu baadaye waendelee kutusema huku wameshatuchangia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naomba basi tuwe wavumilivu kidogo.
Kuongea kama kiongozi wa bodaboda, kwa sababu Monka ni bodaboda mwenzetu na pia alikuwepo fundi wa mapikipiki. Kwa hiyo na sisi hatuna mengi ya kuongea, ila tuna mchango wetu kidogo hapa ambao tutatoa baadaye kwa familia hiyo, tutaitaka kabisa familia ipokee, ila tuna majonzi makubwa sana kuhusu bodaboda mwenzetu. Huyu hapa alikuwa kama mwalimu wetu, ila kwa kuwa Mungu tayari ameshachukua chake, hatuna namna ya kufanya, na tunao masikitiko sana ya Monka kwa kuwa ni kama ametugusa sana, na hatuna mengi ya kuongea. Tunashukuru kwa hilo, asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Baada ya kulipa
Jironge ni wakaaji
Wakaaji waliofungua kijiji cha bana cha SN mwaka wa 1997 hadi 2007 tukaunda grupu yetu ya bana SN kwa kujuana mahali popote tulipo. Kwa hiyo huyu hapa mjomba alikuwa mwanamemba wetu, na baada ya hiyo seremoni kupita, grupu ya bana SN itakuwa kuonana na mwami wetu.
Baada ya hilo kutoka wanafamilia S1, nafikiri tunaendelea, labda inawezekana wajomba mtu ana neno pia la kuzungumza kama nilivyosikia. Wajomba mtu kama wapo waje waeleze neno moja.
Eji uloko utasobola hulisi ewa wano na wano ile tuna sana ah bano tuna bino ibunoza
Amelewa, amelewa. Amelewa, toa huyo mdomo
Sallallahu Nabi. Jamani, taratibu ya Kiislamu, ibada ya Kiislamu mara nyingi yahitaji watu ambao wenye kuelewa, ili waje wachanganyikane na ibada ambayo haihitaji kuelewa. Kwa hiyo mjomba mtu, tunaomba samahani kwa heshima na taadhima, wewe tulia tu, wewe ni mheshimiwa rasmi kwa mila na desturi yetu, na hamna tabu, tumekuelewa, tumekusikia bila shida ya aina yoyote. Tumefika hapa, nafikiri tutakuwa tumefika tamati, tutakuwa tumemaliza. Kinachohitajika saa umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, sisi hatuna diskuru yoyote isipokuwa tunachojaribu kuzungumza, tunasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna thumma istiqamu tatanazalu malaikatu wala takhafu wala tahzanu wabashir bil janna in kuntum ta'lamuna. Mungu anavyosema na anavyokumbusha watu wabaki kwenye misimamo maalum, na sisi tunasema jamani, naomba watu wakae chini, samahani, watu kaeni chini, samahani. Naomba.
Ah, chai.
Kala maiti na wajile mapigigi. Gari yetu yangu ile gari. Watanga kwa wele mabintu mwana yabo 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 mwana ndani. Yabo bako tona bako juu.